Mechi ya leo.
Kwanza kwa ujumla, kwanza tunamshukuru Mungu sana. Tamasha kama hili la leo halijawahi kutokea Simba Day ambazo nimewahi kuziona, hili limevunja rekodi. Leo wameingia watu karibu 85,000, sio watu 60,000. Watu ni wengi mno ambao wameingia. Ukiangalia Simba haina kombe miaka karibu 4. Ukiangalia Simba imefungwa na mtani wake mara 4 mfululizo, lakini tumejaza uwanja kiasi hiki. Unajua tunapata picha gani? Tunapata picha kwamba Simba ni timu ya mpira. Hatuangalii makombe, hatuangalii timu imefanya nini, ila tunaipenda timu yetu. Kama tunaipenda timu yetu lazima tuhudhurie kama hivi tulivyotuona leo. Wenzetu wao mpaka waweke supu. Wenzetu wao mpaka waweke supu. Wenzetu wao sio supu tu. Unatoa damu ndio unapewa tiketi. Na wamesema Ijumaa lazima ukanywe juisi, utapewa juisi na maji ili uingie uwanjani. Maana yake nini? Yanga mpaka mida hii si watu wa mpira. Simba ni timu ya mpira, tumedhihirisha leo. Maana yake nini? Yanga ni timu ya kuiga. Leo hii kilichotokea hapa ni Simba amevunja rekodi. Kwanza kuna tukio lingine limetokea hapa, mimi sio kuliona, kuzima taa na kuwasha tochi. Yanga Ijumaa nao wanaiga. Kwa sababu Yanga lazima sisi tupite alafu ndo waache. Na tamasha lazima tuanze sisi alafu ndo Yanga afanye. Maana yake nini? Sisi ni wakubwa. Kwa bara la Afrika hii ndio mara ya kwanza kuona kusini mwa jangwa la Sahara hata Mamelodi, Kaizer Chiefs hawawezi kujaza uwanja peke yao. Lakini Simba Sports Club from Tanzania wanajaza uwanja peke yao watu 85. Maana yake uwanja ungekuwa unaingiza watu 100,000, watu wangejaa umoja. Ila 100,000 kwa sababu ingiza 100,000. Lakini leo kwa ujumla watu wameingia karibu watu 85. Uwanja umejaa mpaka umetapika. Tunaonyesha ni jinsi gani watu wa Simba, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanaikubali timu yao. Yanga mpaka wabembelezwe. Jamani kuna juisi Ijumaa. Jamani kutakuwa na supu. Ili mradi tu waje uwanjani. Inatuonyesha kwamba Simba ni timu ya mpira. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Hiyo namba moja. Naingia kwenye pichi. Kwenye pichi kwa mara ya kwanza namuona mtu kama Nabi Kamara. Anapiga pasi hapo anaangalia pembeni, hizo ni dharau. Yeye anapiga pasi hapo anaangalia huku. Acha huyo. Huyo Rusha ni kitu alichoonyesha leo. Amenikumbusha mbali zaidi. Acha huyo captain wa Bafana Bafana. Leo kaonyesha kitu kikubwa namba 10 aliyocheza. Sio umeelewa? Acha huyo. Nimemwona Kante kaingia dakika za mwisho, kanikumbusha wachezaji wale wa Ulaya. Anatumia akili kuliko nguvu. Kitu kingine nimemwangalia Kamara, kipa wetu. Kamara akae kwa kutulia. Asipokaa vizuri Tanzania wale anachukua namba. Jamaa kanifutia goli la wazi kabisa. Halafu ametulia golini. Kamara ana tabia kuhama, unaweza kumkuta yuko kule, lakini unakuta Tanzania wani kasimama pale pale. Maana yake nini? Safari tunaenda kumpata kipa Tanzania wani kama Kaseja, kama Mwameja, kama Bazi, Faza wa miaka ile yenyewe labda mlikuwa mjazaliwa. Ndio tunaenda kumpata safari hii. Ni kipa ambaye hana manjonjo mengi. Ni kipa ambaye anaonekana anajua anachokifanya. Kwa hiyo Kamara akae kwa kutulia. Lingine nimemwona Chasambi. Chasambi ile namba itamfaa sana kwa sababu gani? Ni mwepesi, alafu ni mdogo. Yeye umri wake alionao ile kazi inamfaa kwa sababu kule mbele kumejaa. Kule mbele kuna watu wa kutosha. Kwa hiyo lazima yeye ajiongeze mara mbili ili namba aweze kupata kudumu. Naenda kidogo kidogo, sio na haraka, una haraka gani? Namba 3 ya Simba Sports Club.
Hapo unazingua
Leo mmeiona hakucheza leo, hakucheza huyu ambaye tulikuwa tunamtaka acheze. Nabi kama anakucheza. Lakini kwa mwana mdogo ule mbongo ule katuonyesha kitu kikubwa sana. Pale juu Hamza kama kawaida na Rushan wananikumbusha Simba ile kina Victor Costa nyumba. Ndio kitu ambacho nimekiona leo. Ukiangalia kiungo, wewe unachagua uanze wapi?
wenyewe anaangalia pembeni,
Nabi kocha wetu ana wakati mgumu sana fans.
wenyewe anaangalia pembeni, bado anaangalia.
Kwa sababu kupata timu namba 1 kwa hali ilivyo simuoni kama atakuwa na maisha ndani ya Simba. Kwa sababu lawama zitakuwa ni nyingi mno. Nje ntiti, ndani ntiti. Wanaoingia ni moto, wanaocheza ni moto. Kwa hiyo namuona huruma sana Nabi. Kwa sababu first 11 itamsumbua sana. Je, utaanza na Mukwala? Kazi nyingine. Je, utaanza na Soa? Kazi nyingine. Je, utaanza na Selemani Mwalimu? Ni kazi nyingine. Utaanza na Jean Charles Ahoua? Kazi nyingine. Je, ukiamua hiyo namba 10 utacheza na captain wa Bafana Bafana? Wewe utaamua. Hapa chini tena kuna Kagoma. Je, Kagoma utamweka benchi? Je, ataanza Kante? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana kocha wa Simba Sports Club. Na nikwambie sisi washabiki tunapanda mazuri tu. Tutaanza kumlaumu kwa nini hatujashinda magoli mengi wakati mwalimu yuko benchi? Kwa nini Mukwala yuko benchi? Soa yuko benchi? Kwa hiyo kutakuwa na lawama kwa sababu wachezaji wote wana standards za juu sana. Kitu nilichokiona leo. Simba hii nayoiona itatisha sana barani Afrika. Barani Afrika itatisha sana na Tanzania kwa ujumla. Salamu tunaionyesha tarehe 16. Yanga watajipangia magoli, wanataka wafungwe mangapi kwa Simba hii leo hiyo.
Bwana, unahisi kuna mchezaji yote wa Dar Young Africa anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba?
Labda nani? Pacome. Pacome anaingia. Pacome tuseme uongo, Pacome anaujua. Na nimeshaona watu kutembea naye.
Kwa Pacome anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Nasema hivi, Pacome anaingia direct. Pacome hana upinzani bwana, huwezi kumkataa yule. Mimi ni mtu wa mpira, utamkataje Pacome?
Mchungaji, tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wengi walikuwa na kiimba.
Niambie.
Hiki ni kikosi ambacho kinaenda kukata kiu ya wanasimba msimu minne mfululizo kuchukua ubingwa.
Hii sio miaka minne, naiona hata hii miaka minne iliyoisha. Tunaanza na tarehe 16 majibu tunapata. Yanga ajipangie magoli.
Stani.
Hapo umesikia mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi, Christian Magoli.
Dakika 24.
Yule ni katili kuliko unavyofikiria. Yaani tumeletewa chombo. Ndio maana Mungu kila saa anakumbatia, kila saa anakumbatia.
Kama dakika 6 au 7 hivi.
Maana yake kile chombo kile kiogopi, Mkuria yule. Kwa hiyo shughuli wanayo Yanga Afrika. Hii ni salamu kwa kuanzia leo. Yeah.
Mchungaji, kwa maana hiyo swala la X Factor, Fadlu alitudanganya. X Factor wako wa kutosha kwa vile ambavyo umekiona kikosi leo.
Ile ni mitego kwa walimu, wanatumia mitego ile ili uingie kwenye kingi.
Keni mimi natoka. Fresh.
Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi mwalimu mwenyewe anashindwa hata namba 9 mwanzishe
Fresh mwanangu, umetisha chuma
Dakika ngapi kwako?
nani. Mukwala refu liko goli kama ulivyomuona katumbukiza.
Dakika hii nimekata kama 5 hivi.
So umemuona mikimbio yake.
Unaenda kwa hivi.
Acha sasa umemuona mikimbio ya mwalimu. Kwa hiyo kwa ujumla mwalimu mwenyewe atapata wakati mgumu sana wa kutengeneza timu.
Natembea. Poa, mimi natoka.